Dozen Selection.
Kitu gani kina kuinspire sana wewe kuendelea kutengeneza suti nzuri kwa muda mrefu na kila siku unabadilisha style, yani ni classic?
Kitu ambacho nafikiri kinani-inspire sana ni kutafuta kutengeneza kitu ambacho, kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya kuwavalisha watu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinanifanya niendelee kufanya ni ile kwamba ile furaha ambayo anakuwa nayo mteja pale ambapo nakuwa nimekamilisha kazi. Yaani ile expression anayonipatia ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kupambana kuhakikisha kwamba kila mteja anapoondoka awe anaondoka na tabasamu na kuridhika na kile kitu ambacho sisi tumefanya.
Una viatu vyako mwenyewe, biashara ikoje ya viatu?
Biashara ya viatu ni nzuri, especially kwa upande wangu ambaye nakuwa natengeneza suits. Inakuwa ni rahisi kwa sababu hata viatu vyangu ni viatu ambavyo unavalia suit. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anatengeneza suit anakuwa hajui ile suit labda kiatu gani kinafaa. Kwa hiyo maana kwamba ninapokuwa na line ya viatu pia hapa hapa ni rahisi zaidi kumconvince kwamba bana, kutokana na kwamba umetengeneza suti ya aina fulani, basi kiatu ambacho kitafaa ni kiatu cha aina hii. Na kwa sababu anakuwa anakiona kiko pale pale, kwa anakuwa hana haja ya kwenda kutafuta sehemu nyingine, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu sio mbaya, inaenda vizuri.
You took a risk. Ulianza hii biashara toka ukiwa uko chuo na mpaka ukamaliza ukagraduate kabisa. Hii ilikuwaje? Yani haikuku affect kimasomo? Maana hela zilianza kuingia wakati bado uko chuo.
Ya, kwa kiasi fulani ilinisheki kidogo, especially wakati napitia changamoto za kukua kibiashara. Kwa hiyo kuna muda ulikuwa inanichukulia muda mwingi sometimes, labda unakuta kuna kazi inabidi nifanye, lakini muda huo unatakiwa niwe darasani, na ukiangalia labda unakuta ni kazi ambazo zina deadline, kwa hiyo inabidi nihakikishe natenga muda sawa sawa kwa ajili ya kuweza kuzifanya vyote kwa pamoja. Lakini nilipokaribia kufanya mitihani ya mwisho ilibidi nichukue break kidogo kwenye kazi ili niweze kuconcentrate zaidi, kwa sababu nilikuwa nimebakisha kipande kidogo tu kwa ajili ya kumalizia masomo. Kwa hiyo ya ni ngumu sana, sio rahisi kuchanganya, especially ukishaanza kupokea pesa afu huku kuna shule, inakuwa ni ngumu sana, yani ni changamoto kubwa sana, lakini nashukuru Mungu tu nilipambana nikakamilisha.
Kuhusiana na biashara yako na shule, hii biashara yako imeplay part gani kwenye shule yako?
Biashara sijawahi kuona kama kuna uhusiano sana, japokuwa nafikiria shule imenisaidia zaidi kwenye biashara. Ila kwamba biashara kwenye shule, nafikiri ni Mungu, mpango wa Mungu tu ndo ulikuwa uko hivyo. Hata nakumbuka wakati niko shule, kuna zile kwamba mnapoenda likizo, kuna either kufanya project, as in unapewa labda kampuni fulani, kwa sababu mimi nimesoma uhasibu. Unapewa labda kampuni fulani, unatakiwa ulikague hesabu zake, labda upige hesabu, ufanye kuoanisha hesabu zake za miaka 2 au 3 tofauti, uweze kuangalia limepata faida, changamoto zake zilikuwa ni zipi. Na wakati mimi nasoma nilikuwa na opt kuandika ile project ili niweze kupata muda wa kufanya biashara. Sababu nikisema nifanye field ya kwenda kwenye ofisi ya mtu, na kama nitakuwa nachukua labda siku nzima kwa ofisini, kwa nitapata muda mdogo. Lakini nikisema naandika project naweza nikatenga labda masaa 2 kila siku niwe naifanyia kazi, na naweza nikaimaliza yani hata kabla likizo haijaisha. Kwa hiyo project ya kwanza niliyopewa ilikuwa ni ya kampuni la nguo. Kwa hiyo kufanya hesabu za kampuni la nguo la Uingereza linaitwa Next. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Kwa sababu wakati nafanya zile hesabu ikawa nafanya kama sasa nimekaa nafanya hesabu nyingi za hela nyingi, afu kampuni lenyewe ni kampuni la nguo, kitu ambacho naweza nikakifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya kwamba niendelee kupambana ili na mimi niweze kuwa na kampuni kubwa kiasi kile. Yeah.
Vijana wengi sana mtaani sasa hivi wanashona suti. Kipindi unaanza hakukuwa na vijana wengi kama jinsi ambavyo iko hivi sasa. Unafikiri ni kipi kimewasukuma sana kule?
Nafikiri ni kawaida tu kwa katika biashara yoyote ile ambapo kabla mtu hajaifanya huwa ni ngumu sana kwa mtu mwingine yoyote kuanza kuifanya. Kwa hiyo kama kuna watu tayari wameshafanya na wameshaonyesha mwanga kwenye biashara, ni biashara ambazo unaona watu wengi wanakuja kuzifanya, of which ni kitu kizuri. Unapokuwa kuna competition ndo pale ambapo tunakuwa tunapata vitu bora zaidi. Ina maana kwamba kila mtu atajitahidi aweze kufanya kitu bora, aweze kusustain na aweze kuwin market. Kwa hiyo ni kitu kizuri yani kwa upande wa biashara, na vile vile ni kitu kizuri kwa kuona vijana wengi wanakuwa wanajishughulisha kuliko kusikilizia tu maskani, wanakuwa wanajaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili waweze kufikia malengo yao pia.
Sio kwamba wavaaji wa suti wameongezeka.
Mi nafikiri wavaaji wa suti wapo, hata sisi wenyewe tuliopo sasa hivi sidhani hata kama tunaweza tukakizi soko lote, kwa sababu hata mi mwenyewe kuna muda huwa nakuwa na oda nyingi kiasi kwamba siwezi nikapokea tena nyingine.
Kwa hiyo kwamba hiyo ni nafasi kwa wabunifu wengine pia waweze kufanya kazi kwa kiwango cha juu na wao pia waweze kupata hizo nafasi ambazo labda sisi tunakuwa tunaachia. Yeah, kwa hiyo nafikiri ndio wavaaji pia wameongezeka kwa upande wa kwamba mwanzoni watu wengi walikuwa wanachukulia kama nguo za kushona kama ni kitu tu ambacho yani ni by the way, yani kwamba bana sana sana ilikuwa labda uniform za shule ndo unashona, unajua. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kitu kikubwa kwamba ili upate nguo ambayo inakaa vizuri, inaenda vizuri na mwili wako, lazima uwe upate custom made. Tofauti na zamani ambapo mtu alikuwa akitaka suti tu anaenda shop ananunua. Lakini sasa hivi ukienda dukani, yani kuna namna utakuta labda koti ni kubwa, inabidi ukalibane tena, au labda suruali imekuwa ndogo. Yani kwa kuna zile challenge zote tunaweza tukazisolve kwa kupata custom made, kwamba kitu kinakuwa kinakufit vizuri.
Nani unatamani umvalishe suti?
Kwa sasa hivi mi nafikiri natamani kumvalisha kila mtu yani. Lengo ni kwamba ifikie hatua, kwa sababu mwanzoni wakati naanza nilikuwa natafuta kuwa na kitu ambacho mtu atakapokivaa hawezi kuwa proud kwamba bana nimevaa suti, kama ambavyo unaweza kuona labda brand nyingine kubwa duniani mtu akivaa the way ambavyo anakuwa na bora anasema kwamba bana nimevaa labda brand fulani, ile prestige, ile pride ambayo mtu anakuwa nayo ndio kitu ambacho kwa kinanifanya na mimi nijaribu kupambana kuhakikisha kwamba brand naifikisha katika level ambayo mtu akivaa hata akiwa katikati ya watu aweze yani kujisikia kwamba nimevaa kitu bora. Yeah.
Najua unamvalisha waziri wa utalii Hamis Kigwangalla. Najua umesha kumvalisha January Makamba. Ukipata nafasi ya kumvalisha Mr. President himself JPM, ni suti gani utamvalisha wewe?
Nitambadilisha kidogo kwa kama ambavyo mnafahamu na kuona pia. Mshaona kuna mwanzoni kulikuwa kuna challenge kidogo kwenye nguo zake. Sasa hivi ameimprove kwa kiasi, yani unaona kabisa kuna vitu vinakaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitakachoongezea tu ni sense of style, nitahakikisha anaweka ma pocket square, tie za rangi rangi, unajua. Yani kuwa na muonekano ambao kila mtu akiona aweze kusema kwamba bana this is my president. Yani hata akiona ile picha ichukue iweke hata profile picture yake, yani kwamba bana rais wangu kaeka vitu. Yeah.
Tuelekea mwisho wa mwaka, ni kipi ambacho unataka kukisema kwa Watanzania?
Kitu ambacho naweza kusema kwamba bana, tazungumzia kwa upande wa fashion industry. Industry imekuwa kubwa sana kwa sasa hivi, na nafikiri ndani ya miaka 2 au 3 tutaanza kuona sasa stores zile kwamba unaenda tu mwenyewe. Niko na katika plan hizo kwamba kuwa kuna store tu kwamba ukifika pale sometimes hauna haja tena ya custom made, yani vitu vidogo vidogo unaweza ukavikuta tu pale ukanunua. Kwa hiyo Watanzania nilikuwa napenda kusema tu waendelee kutoa support na kuamini brand za kwetu, kwa sababu zinakuwa na quality kwa kweli imeanza kuonekana kwa brand za hapa hapa nyumbani. Kwa nafikiri tuendelee ku support kwa brand ambazo zinafanya kazi hapa hapa nchini.